KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwenye miradi hii yote mingine ambayo ipo kitaifa, of course kuna opportunity nyingi, au tuna address issue ya hali yetu kwanza kidogo ya fedha, and maybe kama wasema in the next 12 months we really need to come up with a strategy ya kule address hali ya fedha yetu.
Fedha.
Hii has to be top priority, and as a board quarterly whatever metrics ambayo mnatumia, lazima tu monitor hii hali na changes zake tuzione very very clear. Nadhani nitasema hayo kwa leo. Otherwise tunaendelea na TIB au la, itategemea zaidi sasa the turnaround ambayo tutaiona ndani. Of course kama nchi tunahitaji kuwa na DFI. Lakini 542 billion is over 200 million US dollars, yeah? Tunazoziomba hapa. Tuna without all these other assurances, nafikiri hata nyinyi wenyewe hebu litazameni vizuri. Kabla hatujaweka sawa mifumo yetu yote na kujihakikishia kwamba tunapokwenda kama tutaanza kuzikopesha zikiwepo, hatutakuwa na wakopaji wa aina ile ile. Miaka mitatu baadaye tutarudi tena hazina tuseme tupeni tena mtaji.
TIB kuelekea huko miaka 25 ijayo na zaidi itaangalia zaidi utengenezaji wa ajira, upatikanaji wa fedha za kigeni, forex earnings, lakini kuongeza vipato kwa wale ambao wako katika sekta mbalimbali hasa zile za kipaumbele. Lakini pia tunataka tuwe mchango mkubwa katika mageuzi ya sekta ya fedha, kwa sababu ndo kazi kubwa ya DFIs pia katika nchi ambazo zinaendelea. Na kwa maana hii TIB katika kufanya kazi hii itazingatia zaidi ubia, kufanya kazi kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hata hivi tunavyozungumza kuhusu dira 2050 ambayo inataka tuwe nchi ya uchumi wa kipato cha kati cha juu ambacho sasa tunaenda kwenye trilioni 1 dola na kipato cha kila mtu ya dola 7,000 kwa wastani kwa mwaka, basi tunatamani na tunaazimia hivyo, na mikakati yetu ipeleke benki yetu kuchagiza zaidi au kucontribute zaidi katika maeneo hayo.
Tutakuwa tunajikita zaidi kuangalia kwenye ile miradi inayoleta tija, ambako sasa hao wenzetu commercial hawana appetite nayo, miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya afya, ambako inahitaji funding ya serikali, kama kwa sisi kuwa kama tunaofanya kwa miradi mingine kumanage fund ya serikali na ili tuweze kusaidia kuipa mchango wa serikali.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.